Ni mimi Virka Moshem, mtumishi wa Mungu mkuu. Nachukua fursa hii kwa kuweza kutukuza Mwenyezi Mungu Yahweh Hashem kwa upendo wake, rehema yake, kwa kuweza kunipatia wakati huu ili nipate kuja tena kuongea na nyinyi na kuweza kuwapatia habari njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu wapenzi, karibuni. Mimi ninataka nizungumzie jambo mpya leo, na jambo yenyewe nataka kuzungumzia ni kuhusu hukumu wa Mungu. Nafikiria sana katika imani nyingi sana tunazungumzia kuhusu hukumu ya Mungu. Mungu atahukumu, au Mungu atafanya hivi, Mungu atafanya hivi. Lakini haya maneno ninayoongea wakati ya leo hii ni maneno yenye nimesikia katika mkusanyiko wa Mungu. Mungu alikuwa akiongea na malaika wake, na mimi mkusanyiko wa Mungu, na mimi nikasikia haya maneno, na nimependelea leo niwafungulie ili mjue na mjue kujiweka katika usalama, ili haya mambo yasiweze kuwatokea na kuangamiza maisha yenu. Hashem yao asifiwe. Kitu cha kwanza, na mimi nitarudilia katika vipindi vingine vitavyofuata, waweza kuwajulisha kwamba ile tauni yenye iliyofanyika Misri, Mungu atarudisha kwa kuhukumu wanadamu, kwa sababu watu hawataki kufuata njia ya Mungu, wanaamua kufuata gisi mapendekezo na furaha zao na akili zao kwa kufurahia dunia yenye inafikia maovu na matendo mabaya yanatokea duniani. Na pili, katika kisa yenye iliyotokea katika Noa, kuna sehemu zingine maji itajaa sana na kuzamisha manyumba na kubomoa manyumba. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya watu wamekataa sheria ya Mungu. Sasa hivyo vitu vitaenea ulimwengu mzima na watu wengi watakufa na wengine hawatajulikana kama wameenda wapi. Na itafikia katika lengo watu wanafika wanasema, kwa nini nizae? Kwa sababu wataona gisi vifo vitakuwa viko vingi na itasababisha watu wakatae kuzaa. Hashem yao asifiwe. Lakini kitu cha kimoja lazima ujue, usilaumu Mungu kwa chochote. Ni sisi wanadamu tumejiletea mabaya na ile mabaya yanatuangamiza. Hashem yao asifiwe. Sasa katika siku ya leo nilikuwa napendelea kuleta mazungumzo yangu ya kwa mafupi tu ya kuwaonesha hukumu ya Marekani. Hii Marekani hii jinsi inavyosifiwa, inavyotapwa, ujue kama muda na siku zake ziko na dakika ziko zinakaribia kuangamizwa na itapotea duniani. Hiyo ni katika hukumu. Unaweza kushangaa kusikia mimi nasema vitu kama hivyo. Nani anaweza kuangusha Marekani? Kwa sababu Marekani haitapigana na nguvu ya kimtu, itapigana na nguvu ya Mungu. Na Marekani haina chochote, haina uwezo wote wa kupiganisha Mungu, kwa sababu Mungu ameshaiweka katika hukumu. Unaweza kuniuliza kwa juu vitu vyote vine vinakuja duniani, Mungu anajulisha watu au analeta alama moja fulani ili upate kujua na upate kuona kama kuna kitu kina hakiko sawa. Nafikiria kwa kuweza kukupatia fununu kidogo na kukupatia fahamu ili upate kujua kama Marekani iko katika hukumu. Na leo katika April 8 alama ilijionyesha ya Mungu kuhukumu ulimwengu, kuanza kuhukumu ulimwengu na kuhukumu Marekani. Unaweza kushangaa kusikia mimi nasema maneno kama hiyo. Ndiyo, Mungu Yawe, Mungu wa Yakobo, wa Isaka, wa Ibrahimu ameamua ahukumu Marekani na ipotee duniani. Hiyo maneno ni kweli Sio maneno natunga, ni maneno nimesikia katika kinywa pekee cha Mungu na kusema maneno kama hayo. Hashem Yahweh asifiwe. Kwa nini Hashem anataka kuhukumu? Kwa sababu Marekani imeleta, yani haisimami na haki ya Mungu. Nchi ya Marekani imejengwa kwa mapendo ya Mungu ili ilete haki duniani kote, lakini wamebadilisha, wanakuwa wazulumati, wakaidi, mauaji na kuharibu nchi zingine na kuleta hukumu ya nchi zingine. Hashem Yahweh asifiwe. Na kitu gani zaidi sana, kwa nini Marekani itahukumiwa? Nimeshataja vimoja, lakini bado vingali vinaendelea. Kuna jambo moja iko kubwa sana. Ukikuwa unaleta mauaji mengi kama gisi Marekani, lazima hiyo uhukumiwe, kwa sababu malalamiko ya watu yako mengi sana mbele ya Mungu, na Mungu atahukumu ile nchi. Hiyo ni jambo ya kwanza. Jambo la pili ni nini? Jambo la pili ni kutaka kusema hivi, nchi yote katika dunia hii ukisaidia Israel silaha ya kwenda kuua watu, Israeli itahukumiwa na ile nchi inafanya kitendo kama hicho kwa kusaidia Israeli silaha, nayo itahukumiwa kuangamizwa. Na ndio sababu kuu Marekani itahukumiwa. Inasababisha Israeli kufanya ukaidi, uuaji duniani kwa sababu ya kupatia Israel silaha. Ni kitu chukizo mbele ya Mungu, na haya maneno mimi nimesikia mimi mwenyewe kwa masikio yangu. Hashem Yahweh asifiwe. Na kuna jambo lingine nalo ni muhimu sana ili weye upate kujua. Hukumu Marekani katika wakati huu inarahisishia vitu kama tuseme katika watu kuwa wabahasha. Nchi yote inayotangazia, ukiangalia katika historia ya mwanadamu, nchi yote inayotangazia mambo ya ubahasha duniani, hiyo nchi Mungu anakaka na iondoa duniani. Angalia Sodoma na Gomora, angalia Roma, angalia Greece. Hayo manchi zimehukumiwa kwa sababu ya vitendo kama hivyo. Sasa kwa sababu ni kitendo cha kumaliza maendeleo ya watu duniani. Nasema maendeleo katika ili watu wafike waendelee kuzaa watu wengi, itabidi irudishe watu wengi, na ukaidi, mtu wote hakutakuwa uaminifu wa haki mbele ya watu kulingana na vitendo vya kufanya hiyo mambo ya ubahasha. Hashem yao tusamee kabisa katika kitendo kama hiyo. Sasa katika mambo kama hiyo na kama hiyo, lazima tujue tena katika kuna jambo moja tunaichukulia katika wakati huu kama ni kawaida, ndio gisi vinakuwaka, lakini kama nchi inachukua hatua ya kuzuia nchi ingine isipate kuendelea au kuhukumu nchi ingine, kunyang'anya, kuzuia ile nchi ingine isipate kuwa na uwezo ya kusaidia watu wake wapate kuishi, wapate kupata vitu vyote vya muhimu katika maisha zao, hiyo nchi inasababisha kisa ya kuleta shida katika nchi nyingine. Hiyo nchi inasababisha shida, lazima iondolewe duniani. Na ukiangalia Marekani iko moja ya nchi inaleta sanction katika manchi mingi sana, na watu wanateseka sana kulingana na hivyo vitu. Sasa hiyo inakaka jambo mbili katika hii mauaji, kuangamiza nchi zingine katika masanction, kwenda kunani kusaidia Israel. Hivyo vitu vinakaka vinasababisha Na ile kuleta mauaji, kokote unaenda unafanya mauaji, ile inasababisha Mungu hana raha na Marekani, na anaamua Marekani iondolewe duniani. Hashem yao asifiwe. Sasa kwa hiyo kitu gani Hashem anataka kufanya kwa ajili ya Marekani kwa ipate kuondolewa? Marekani hakuna mtu atakuja atapiga bunduki Marekani na kuua watu. Haitatokea. Lakini kitu gani Mungu atasema? Ataleta mifuriko mingi Marekani na nchi itagawanyika. Ataleta mtetemeko ya nchi, nyumba zitaanguka. Atateremsha jua chini ili vile vitu vyote Marekani najivunia kwa ajili ya masatellite vyote vitaanguka chini. Sasa hivyo Marekani haitakuwa tena nafasi yake ya kwanza, na itapotea na itagawanyika na watu watahama, uchumi wa Marekani utaanguka, na hivyo uchumi wa Marekani uko naelekea kuanguka. Hayo ni mambo nimesikia nikaambiwa, na kuweza kukuonesha kama ili jambo ni jambo liko haki. Nitarudilia, kama ili jambo iko haki, kitu kimoja lazima ujue. Nafikiria mimi na wewe katika hii April tumeona wanaita eclipse. Kwa nini eclipse itokee kwa Marekani katika miaka 7? Kwa nini miaka 7? Miaka 7 maana yake ukamilisho. Miaka 7, ukiona 7 maana yake ukamilisho. Na ilianza wakati gani? Ya kutaka kusema kwa juu eclipse, mbele ya hiyo kulikuwa na eclipse zingine, lakini hizi moja ziko tofauti sana na kulingana na hiyo eclipse zingine zilitokea. Na zilifanya nini? Kitu ya kwanza, mbele hii eclipse ya mwisho ifike, hii ya mwaka 2024 ifike, kuna mtetemeko ulifanyika huko New Jersey, karibu huko Washington, kwenye capital ya Marekani, ilifanyika ikapiga. Manake inaonyesha kuko kitu cha hukumu yenye Mungu atafanya. Hiyo ni jambo ya kwanza. Na jambo la pili, kitu gani kitatokea? Kitu gani kinaonyesha kama Marekani itahukumiwa? Ukianza katika miaka 7, tuanzie miaka ya 2020 na 2017. Kulitokea nini? Kulitokea eclipse moja kutokea upande ya kule Washington, state ya Washington, na ikatremuka paka karibu ya kule karibu ya Florida na ikapita. Ya pili ikatoka tena huko huko sehemu ya Florida, ikakuya ikapita karibia Marekani yote nzima. Ya tatu ilitokea Mexico, ikakata yale yalitokea, maana zilikuwa tatu. Yale yalitokea katika Mexico ikakata ikaacha alama mbili. Alama mbili zikaingiana hivi, alama mbili katika miaka 7. Kwa nini hizo alama mbili zinatokea? Maana yake hiyo neno la Mungu limekamilika. Unaona, neno la Mungu limekamilika kulingana na hiyo eclipse ya kuonesha watu kama neno langu ya kuhukumu hii Marekani lazima ikamilike. Na ukisikia watu wengi wanazungumza zungumzia kule, ukiangalia hii ya mwisho kwa ninapitia inaonyesha kama inaonyesha Nivea, Niniva kule ndio inaonyesha. Na kule Niniva ukiweza kuleta maadisi ya watu wanasema sema, nisipendi niingilie kule, wanasema oh, ilikuwa siku Mungu alikuwa anataka kuhukumu Niniva. Lakini katika Marekani manake imetokea mara mbili, manake ile ni ukamilisho katika miaka 7. Ni ukamilisho kama Marekani iko katika hukumu ya Mungu na itapotea. Hashem yao asifiwe. Katika mapendo wewe ujijue kabisa, na wakati gani hukumu kabisa itafika, hiyo ni uamuzi wa Mungu. Lakini ujue kama Marekani ilishasabiliwa nchi itapotea. Ni kupotea, hapana kutaka kusema itabaki, ni katatizo tu kadogo, hapana.
Itakatwa na itapotea na itakuwa visiwa visiwa tu, na watu wanatawanyika. Kwa juu wakuu wote wa serikali, serikali itadidimia, uchumi utapotea, mali zote zitapotea na watu watatawanyika mataifa zingine. Wenye watapona na wenye hawatapona watanani. Kwa sababu ya nini? Nchi hii imejaa mambo ya maovu mengi yenye hata mimi hapa siwezi kutaja katika mbele yenu. Mambo ya maovu ingine kuanzia uchawi, umalaya, unini, ubaya na kusukuma watu wafanye maovu. Sasa jambo kama hiyo iko chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, na kwenye iko Marekani iko inaelekea ni kubaya. Sasa Mungu ameamua aiondoe duniani na hii uchumi ya Marekani upotee. Sasa hiyo tu ndio ujumbe ya hukumu ya Mungu juu ya Marekani, huko unakuja na Marekani itapotea. Hashem Yawe awabariki kote walipo. Nyinyi muko kule jameni, wakati hii hukumu mjue vizuri kabisa tanui ya Mungu yenye ilifanyika Misri, tauni ya Mungu iliyofanyika Misri, Mungu ataieneza ulimwengu mzima na kila nchi itahukumiwa kulingana na mabaya na kukataa sheria ya Mungu. Na ile mambo ya Noa nayo itakuja. Na utaweza kujiuliza, oh, Mungu alisema kama hatafanya pale ataleta ile alama yake ya nane. Ndiyo, Mungu alisema pale vile. Lakini kitu kimoja kumbuka, alisema akiona iko pale, na kama haioni maanake utahukumiwa. Sasa ile ni kitu lazima ujifunze neno la Mungu upate kujua msemwa na maneno ya Mungu. Usiseme kama oh, Mungu alikataa. Hapana, alihakikisha, alisema hivi, ikitokea hata hukumu, kama ikutokea utahukumiwa. Sasa jameni, tafuteni Mungu Hashem Yawe peke yake ndio Mungu, na hakuna Mungu mwingine anaweza kulinganishwa na yeye, na yeye pekee ndio mkuu, na yeye pekee anasimama juu ya vitu vyote. Hakuna kiumbe kingine unaweza kabudu Mungu akakusikia isipokuwa umwabudu peke yake na umwite katika jina lake Hashem ili akubariki. Sasa imani kama yako inasimama, haimjui Hashem, haijui Mungu ule alikuwa akiita Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Wewe uko mpotevu na hukumu uko juu yako, na utaangamizwa kwa magonjwa na utaangamizwa dunia hii na utapotea. Sasa tafuta Mungu ili uokoe ngozi yako, ili neema ya Mungu ikuwe pamoja na wewe na upate kuishi kwa usalama. Hashem Yawe awabariki kote uko mlipo. Na hii ni safina Yerusalemu mpya wenye Mungu anaanzia vitu vyote kwa ajili ya Yerusalemu mpya. Hii ni mambo ya Yerusalemu mpya. Mungu anaanza mambo ya upya tena ili alete wokovu ulimwenguni kote, na hakuna kokote ulimwenguni kote kwenye utaona mtu anatangazia mambo ya Yerusalemu mpya. Vitu vyote viko tayari katika Yerusalemu mpya kwa mtu wote. Mungu anamkaribisha akifungua roho yake na akili yake, ili na Mungu atakupokea. Jamani, asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu Hashem awabariki kote huko mlipo na wapatie nguvu, na muendelee kutafuta Mungu na mjue upendo wake. Amen.